Licenses and they are being posted.
Naye katibu wa huduma za matibabu katika Wizara ya Afya Daktari Ouma Oluga amewataka wajumbe wa kamati kuu ya kaunti kufanya hima na kuwalipa wafanyakazi wa huduma za afya kwa wote UHC wanaoendelea kutoa huduma zao katika vituo mbalimbali. Akizungumza mjini Mombasa wakati wa mkutano wa kila robo mwaka wa mawaziri wa afya wa kaunti zote, Daktari Oluga alisema kamati iliyoundwa kuangazia masuala kuhusu wafanyakazi wa UHC itakutana kuanzia Ijumaa Septemba 5 na itatoa njia mwafaka kwa siku za usoni. Wakati huo huo, mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o amezitaka kaunti kukumbatia mfumo mpya wa ununuzi wa kielektroniki wa serikali, ingawa amezisihi pande zinazohusika kuupa muda. Malipo ya wafanyakazi wa UHC yalikubalianwa kufuatia agizo la mkutano wa pamoja kati ya Wizara ya Afya na Baraza la Magavana uliokubali kukagua na kuandikishwa kwao kwa viwango vya SRC.
We would like the CCs to help us with initiating the process so that the county public service boards could alter the contracts. The council agreed that we are going to pay the UHC staff as per SRC rates. True or false? And we at the Ministry of Health have the money. But the contracts are with the county public service boards. Are they with the county governments? Let me say that. All right? So I don't know whether this requires county public service boards or just chief officers, but the contract has to reflect that for the remaining part of the contract, you will be paid at SRC rates.
Wamiliki wa matatu wanalalamikia kile wanachokitaja